Shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu tena, tunaendelea na fundisho la utakatifu katika chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Lakini ninaendelea kukukumbusha, tuko na zoezi la ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Tumekwisha pata uwanja, kilichobaki ni kuinua jengo. Embu shiriki baraka hizi. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Weka alama katika ufalme wa Mungu. Weka alama, changia chochote hicho nacho, kiasi chochote hicho nacho kwa ajili ya kuwezesha ujenzi. Tunahitaji tupate bati zaidi ya 50 na vifaa vingine vya ujenzi. Kama Bwana amekubariki, amekupa neema ya kuwa na uchumi, changia kwa moyo, lakini kama Bwana atakujalia. Tunaendelea na fundisho la utakatifu la kupata maarifa kutoka mbinguni, kwa sababu kanisa ni moja. Narudia tena, kanisa ni moja. Japokuwa wa makanisa yako mengi, ila kanisa ni moja, na hilo kanisa ndilo ambalo Bwana atalinyakua. Sasa hilo kanisa ndilo ambalo mimi nimetumwa kulihubiri pia, kama vile ambavyo wewe umetumwa kulihubiri hilo kanisa. Japokuwa kwenye Ukristo kuna dini ndani yake, ziko dhehebu nyingi ndani ya huo Ukristo, lakini Ukristo sio dini. Ukristo ni uhusiano kati ya watu na muumba wao, yani kati ya mtu na muumba wake. Ukristo ni Kristo kuwa ndani ya watu, na ndio maana hata Yesu mwenyewe akasema mtu atakayelishika neno lake atakaa ndani yake. Akasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Shida ni kwamba watu wamemshika Yesu, alafu maneno ya madhehebu yamekaa ndani yao, au neno za dini zimekaa ndani yao. Ndio maana wameparaganyikana, kwa sababu wanaye Bwana lakini ndani yao hakuna neno la Bwana, ndani yao hakuna neno la Kristo, na ndani yao kuna maneno ya mchungaji, kiongozi wao, nabii wao, mtume wao. Kwa hiyo ndio shida inayoanzia hapo. Sasa kama Bwana alivyonipa neema, embu jaa mafundisho, jaa neno, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachoweka watu huru ni kweli. Hauwekwi huru eti kwa sababu ya maombi yako. Watu wengi wanaomba lakini wabishi, wakaidi, hawaelewi kwa sababu ya nini? Ya kutojua kweli. Na shida ni kwamba neema imekuja, watu wameikataa neema, wamekimbilia sheria. Bwana ametuita kuamsha watu wa Mungu waliokuwa wamekimbia, waliokuwa wametoroka kama mwana mpotevu, kuambia warudi kwenye kweli, warudi kwenye njia ya Bwana, warudi kwenye njia ya Bwana ambayo ndio njia hii inaitwa njia ya utakatifu. Kitabu chake ni cha Wagalatia sura yake ni ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Bwana linasema, lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Angawa ni bwana wa yote. Okay. Title yangu, utakuwa mtumwa mpaka lini? Ninasema hivi, utakuwa mtumwa mpaka lini? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Ili hali wewe ni mlisi. Sikiliza, naweka msingi. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo, kumbuka tulianza, rudi kwenye fundisho la jana. Fuatilia kwenye YouTube channel, angalia mafundisho ya nyuma ya kulisha ufahamu wako maarifa ya mbinguni, ili ibada yako ipate kibali mbele za Bwana. Sasa mtu akishakuwa ndani ya Kristo, maandiko yanamwita huyo mtu ni mrithi. Kumbuka tulikuwa tunaongelea mtu akiwa ndani ya Kristo anaitwa kwanza, aaminie anaitwa mwana wa Ibrahim. Na kisha kuwa mwana wa Ibrahim, maana yake wewe ni upo kwenye ukoo wa Yesu. Ukisha kuwa kwenye mkoa wa Yesu, maana yake wewe ni mrithi. Kama ni mwana wa Ibrahim, wewe ni mrithi wa ahadi zote ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim. Wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Na kama ni wana wa Ibrahim, ni warithi pamoja na nani? Na Ibrahim aliye wa imani. Ndio maana maandiko yanasema mrithi awapo ni mtoto ana tofauti na mtumwa. Sasa mtu yeyote ambaye baba yake amekufa alikuwa ni tajiri, ana magari, ana nini, kana miaka miwili, hakawezi kakamilikishwa. Sasa ili aweze kumilikishwa hizo mali, Sharti atakapokuwa mzima wa kuweza kujisimamia, ndipo ataambiwa sasa, wewe umeshakuwa, baba yako aliacha magari 200, baba yako aliacha nyumba 300, baba yako aliacha nyumba 20. Sasa hizo zote ni za kwako, tunakukabidhi. Sasa shida ni kwamba Wakristo hawakuagi. Wakristo wengi hawakui, wanaendelea kuwa vile vile, miaka nenda rudi, hawakui hata kidogo. Jambo la ajabu sana. Yaani mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, miaka 20, miaka 30, miaka 40, hakuagi tu. Hilo ndio jambo la ajabu sana. Sasa Paulo anatupa ufunuo wa ajabu sana. Anasema mlisa hapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa. Ingawa ni bwana wa yote, lakini mali zake, anasema mstari wa pili, mali zake bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na baba. Sikiliza sasa mstari wa tatu, kadhalika na sisi, hapo ndo napataka. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo hebu sikiza hiyo siri kwamba sisi na sisi, yaani kabla ya hapo tulikuwa tunatumikishwa na elimu hizi za uongo, elimu za madini, elimu za dhehebu, yaani elimu ya kukandamizwa, ile elimu ya sheria, elimu ya Torati, yaani kana kwamba sisi sio wana, yaani tunatumikishwa ni watu wa kuishi kwa hofu, kuishi kwa uoga, yaani kuishi kwa kushindiliwa. Yaani mtu anakuta amejikunja uso, ni kama unavyo kuna dini moja sitaitaja, si niseme. Okay. Acha nikwambie. Unajua wanashikilia kwa mfano kama hizi SDA, na mimi ni wa Sabato na dini zingine za Kikristo hizi. Unakuta watu wanashindilia kwenye sheria, yani wanatamani wajihesabia haki kupitia sheria, yani kupitia matendo wanayoyafanya, yani kupitia hili wewe unahesabiwa haki. Usiposhika siku Jumamosi wewe ni motoni wewe, usiposali Jumamosi wewe unaenda kuzimu wewe, usipofanya hivi unaangamia wewe. Yani wanajitahidi kutafuta haki kupitia vile vitu ambavyo dini imeweka, yani misingi ambayo dini, yani kuna dini imeweka misingi fulani ya haki ambayo kupitia hiyo basi mtahesabiwa haki. Yani kupitia hiyo mtahesabiwa. Kwa hiyo wanashindiliwa kupitia hivyo. Na maandiko yanasema mtu ahesabiwe haki kwa matendo ya sheria, na kama mtu atahesabiwa haki kwa matendo yake, basi Kristo alikufa bure. Kazi ya Kristo itakuwa ni bure. Sasa Kristo alikufa, maana yake sisi tulikuwa hatuna uwezo wowote wa kuhesabiwa haki. Tulikuwa hatuna uwezo wowote wa kufanya chochote tukafanikiwa kuingia mbinguni. Sasa Kristo alikuja akachukua hiyo dhamana ili sisi tuhesabiwe haki kwa yeye. Hakuna mwenye mwili anayeweza kujitesa mwenyewe kufanya lolote akaenda mbinguni, hayupo. Sasa Kristo alikuja akachukua hiyo nafasi ili sisi tutakaomwamini tuhesabiwe haki kwa yeye. Ndio maana anasema tulikuwa tukitumikishwa na elimu za kwanza za dunia, tukitumikishwa, kifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, tukitumikishwa huko. Sikiliza mstari ule wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, mstari wa 7, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana basi u mlisi kwa Mungu. Sasa shida, watu wamekataa kuwa wana, wamekubali kuwa watumwa, na wengine wamekubali kuwa wana lakini wanaendelea kuwa watumwa. Kuna tofauti hapo. Kuna kuwa mwana na kuendelea kuwa mtumwa, na kuna kukubali kuwa mwana na kukataa utumwa. Sasa kuna watu ambao ni kweli Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wamekubali kuwa wana lakini wamekubali kuendelea kuwa watumwa. Yaani wanatumikishwa, wanaendelea kuwa watoto, maana yake wanaendelea kuwa, mali zao zinaendelea kuwa chini ya mawakili. Yaani utajiri wao unaendelea kuwa chini ya akili, ustawi wao unaendelea kuwa chini ya akili. Na ndio hawa ambao ukiwaambia kwa habari ya uzima ya kwamba Yesu anaponya magonjwa yote, wanasema mtumishi, achana na hiyo mambo. Na ndio maana kuna matabibu, hata kwenye Biblia kuna tabibu Luka. Sawa. Marko 9:23, yote yanawezekana kwake aminiye. Kama unaamini kwenye magonjwa kwamba yapo, basi aendelee kukupata, haina shida. Sisi tunaamini kwamba magonjwa kwa mtu anayeamini magonjwa hayapo tena, kwa sababu maandiko yananiambia katika kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu. Sikiliza, ukiendelea pale mbele utaona Biblia inasema ninyi ndinyi matawi na mimi ni mzabibu wa kweli. Kwa Yesu ni mzabibu, Yesu ni shina, sisi ni matawi tunaomwamini. Kama ni tawi, shina linaumwaje? Tawi haliwezi likazaa peke yake.
Maji yanayotoka kwenye shina yanapanda mpaka kwenye tawi. Kama Yesu ni mwenye haki na mimi ni mwenye haki. Kama Yesu haumwi na mimi siumwi. Shida ni kwa nini watu wanaumwa? Kwa sababu wamejaa hofu na uoga. Mbona hata Ayubu aliumwa? Sikiliza, Ayubu aliumwa. Sikiliza kilichompata Ayubu. Ayubu anakielezea katika Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Yale aliyokuwa anayogopa ndio aliyompata, hofu yake ndio iliyompata. Ndio maana mwishoni Ayubu alimjua Mungu akasema, sasa hivi jicho langu linakuona, nilikuwa nakusikia tu kwa masikio kama unavyosikia. Umeambiwa uongo. Umeambiwa uongo, lakini kwa sababu umeficha ufahamu wako, hutaki kuelewa, hutaki kufahamu na kujijenga kwamba wewe sio mtumwa, ndio maana unaendelea kuwa mtumwa kwa baadhi ya mambo ambayo wewe huyaamini na huyaelewi. Kinachomweka huru mtu huru ni neno la Mungu. Ndio maana Yohana 15:3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi katika lile neno nililowaambia. Kinachokufanya uwe safi na uwe huru ni neno lililoambiwa na Kristo. Sasa hilo neno ndio la kuweka huru. Ndio maana magonjwa yanakukimbilia kwa sababu unayaamini magonjwa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7, acha nikusomee. Natamani nikuwekee msingi hapa. Sema amen mwana wa Mungu. Nitarudi hapa kwenye Wagalatia. Nitarudi hapa kwenye Wagalatia sura yake ni ya 4. Nitarudi hapa. Acha niende kwanza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, kuna mtu nikawa namhubiria kuhusiana na uzima. Sasa anamwamini Yesu kwamba Yesu yuko ndani yake. Sasa kama mwenye uzima yuko ndani yake, anashindwa kuamini kwamba yeye ni mzima. Ni jambo la ajabu sana. Oh, very sorry. Biblia yangu imedondoka. Aha, okay. Acha tuendelee namna hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wake ni wa 15. Sikiliza. Neno linasemaje? Neno linasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako malazi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Ataweka juu ya wote wakuchukiao. Maana yake nini? Bwana hatatia ugonjwa wowote, ataweka juu ya wote wakuchukiao. Sasa hili kama hutaki kuliamini, basi tuachie sisi ambao tunaamini kwamba na wewe unayeamini kwamba ili Bwana atatua magonjwa yote juu yangu, atawatupa wanaonichukia. Hawezi akaweka juu yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili. Na mimi nikishazaliwa mara ya pili, mimi ni mwana wa Mungu. Okay. Acha tuangalie kitabu cha Kutoka. Kutoka 23:24. Kutoka 23:24. Angalia anachokisema. Kutoka 23:24. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ataondoa ugonjwa kati yako. Sasa kwa nini uamini kwenye magonjwa? Maana yake ni nini? Bado wewe ungali ni mtoto mdogo. Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo naliwaza kama mtoto mdogo. Nilipokuwa nikabatisha mambo ya kitoto kidogo, mambo ya kitoto kichanga nikabatilisha. Kwa na wewe unatakiwa kubatisha utoto. Utakuwa mtumwa mpaka lini? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Wewe ni mrithi. Urithi wa kwanza, Biblia inasema kwamba aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Uzima wa milele unaozungumzwa, uzima wa milele tunauanzia hapa duniani. Narudia tena, uzima wa milele tunauanzia hapa duniani. Mtumishi, sijaelewa. Mlisa hapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Rudi katika kitabu cha Yohana 17. Njoo Yohana 17. Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Kumbuka ni Uamsho wa Kanisa TV. Yohana 17 mstari wake ni wa 8, wa kwanza na wa pili. Angalia anachokisema. Anasemaje? Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Mstari wa 3, wote wenye nini? Wenye mwili awape uzima wa milele. Kwa hiyo si nisemaje? Wote wenye mwili awape uzima. Angalia ufunuo mwingine naupata hapa. Wote wenye mwili. Kwa anayepewa uzima wa milele ni mwenye mwili. Kwa nao unayesubiri kwenye dini umeambiwa ukitoka kwenye mwili ndipo utaokoka. Wengine wanafika hapa wanasema tutakuombea na tutatoa misa, tutakuombea utatoka jehanamu ya moto. Sikiliza, wote wenye mwili ndio wanaopewa uzima wa milele. Kwa uzima wa milele unaopata ukiwa kwenye mwili. Ukiwa kwenye mwili ndio unaopata uzima wa milele. Ukishatoka kwenye mwili kule Inategemeana kwenye mwili ulikuwa nao. Huwezi ukaupata wakati kwenye mwili ukuwa nao. Yaani huwezi ukamjua Kristo wakati ukumjua kwenye mwili. Kwa tunaanza kumjua kwenye mwili, ndipo tutakapotoka kwenye mwili tutatembea naye, kwa sababu tumezoea kutembea naye tukiwa kwenye mwili. Ndio maana mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua Mungu na Yesu. Ukishamjua Yesu ndio umemjua Mungu. Ndio umemjua Mungu, ndio unapata uzima. Kwa uzima milele tunapata kwa kujua. Hatujui tunapokufa. Nasema na wewe mwanadini, kiongozi wa dini, wewe kiongozi wa dhehebu wewe. Hatujui uzima milele tutakapotoka kwenye mili. Tunamjua Yesu tukiwa kwenye mili. Na tunapomjua Yesu tukiwa kwenye mwili ndo tunapata wokovu, ndo tunaokoka. Narudi hapa. Narudi hapa. Mlisi. Mstari wa 7. Wagalatia 4:7. Mlisi. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Umrithi kwa nani? Kwa Mungu. Moja kati ya urithi ambao Yesu alikuja kusema ni Mathayo 10:10. Moja kati ya urithi anasema hivi, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huo ndo urithi ambao mataifa hawana. Huo ndo urithi ambao wana ibilisi hawana, kwa sababu kazi ya ibilisi ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hiyo ndo kazi ya ibilisi. Kazi ya ibilisi ni kuchinja, kuua na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Yesu urithi aliyokuja kutupa ni uzima. Moja kati ya mtaji, wanasikia watu wengi wanasema moja kati ya mtaji wanasema ni uzima. Hata watu wa mataifa wanajua mtaji mkubwa ni uzima. Ukipoteza kitu chochote atakwambia angalau bwana, hata kama nyumba yake imeungua, wanakwambia hivi wamepona? Wanasema wamepona, sema angalau bwana, maana uzima ndo kila kitu. Kwa nini wanasema uzima ndo kila kitu? Vyote vinapatikana, fedha zinapatikana, mali zinapatikana, majumba yanapatikana. Ndio maana utaona watu pamoja na fedha zao, pamoja na kuwa na fedha, wanapelekwa mpaka India. Wanaisha kupondoa na kuambia mtolee Bwana, mtolee Bwana. Tuko na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Toa fedha kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Cha muhimu sio fedha. Cha muhimu sio mali. Fedha zitaondoka, majumba yataondoka, mke anaondoka, mume anaondoka, lakini uzima ukiondoka hautaupata. Hautaupata ukiondoka. Narudia tena, uzima ukiondoka hautaupata. Ndio maana shetani anajua kwamba ili wapate wanadamu ni kwenye uzima. Angalia, kwani watu wanakimbilia kwa mitume na manabii? Kwa sababu wanakimbia wapate uzima, wanafikiri uzima huko huko. Wananunua. Kuna watu wamekuwa watumwa wa kununua vichupa, wa kununua mafuta, yani kila wakati wamekuwa ni watumwa, wananyunyiza tu kama waganga wa kienyeji, samani, sorry, kama waganga wa kienyeji wananyunyiza tu, yani ndio hivyo wamekuwa watumwa, lakini hawajui uzima unapatikana kwa Kristo. Tuliona uzima. Mimi sihitaji mafuta ya mtume wala nabii, sihitaji wala kichupa, sihitaji, yani jina la Yesu tu la tosha. La tosha. Jina la Yesu halihitaji kisaidizi chochote. Yaani ukiliamini hili jina unakuwa na uzima, yote yanawezekana kwake aaminie. Uhitaji kidonge, sio kwamba ni dhambi vidonge na sio dhambi, lakini nakwambia hivi, kwa uyaone, kwa sababu bado ni mtoto, bado ni mtumwa, wewe uko chini ya mawakili. Urithi wako uko chini ya mawakili mpaka uje utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati ndio unaposikia neno, ndio utimilifu. Inuka hapo ulipolala kitandani, inuka, wewe ni mzima, kiri uzima. Kiri hapo ulipo wewe unaumwa tumbo, achana na hayo. Yesu alikuja akubebee hiyo. Sema amen. Sasa ndio maana unajua tunahubiri haya kwa sababu ukisoma Warumi sura yake ni ya 10. Ukisoma Warumi sura yake ni ya 10. Tunahubiri haya yote ili uelewe jambo hili. Warumi sura yake ni ya 10, mstari wake ni wa 13, wa 14. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Ndio maana tunasikia ili muamini. Ukishamwamini Yesu, maandiko yanatuambia kwamba wewe unakuwa ni mwana. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wewe kama ni mtoto wa Mungu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka anafundishwa kung'ata, afundishi. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu anaumwa, Mungu anaumwa, haumwi. Sasa mtumishi, mbona wakati mwingine inaumwa? Hatukatai, unaishi katika mwili utaumwa, lakini sasa unapoumwa approach yako ikoje? Tuseme unapojisikia vibaya approach yako iko, unaanza kufikiria jamani tayari. Ye tayari. Mwana wa Mungu anasema siwezi kuumwa mimi. Siwezi kuumwa hata kidogo. We mbona panauma hapa hapa hapaumi? Yaani siwezi kuumwa. Sasa kupitia yale matunda ambayo ndo maneno. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Na mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wake. Kwa kupitia unavokiri na confess ndicho unachokipokea.
Yaani wewe umejaa udhaifu ndani, na ndio maana unapokea udhaifu kila wakati. Wenzako wamejaa ushindi kwamba mimi naumwa, siwezi kuumwa, mimi ni mzima, naamini Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, aliyechukua magonjwa na kwa kupigwa kwake tulipona. Kwa mimi ni mzima, nipeni maji ninywe. Kwa anaamini hiyo. Kwa hiyo mtu hata kama atalala kitandani mwaka mmoja ni mzima, hawezi kufa. Sema amen. Narudia hapa. Anasema mstari wa 7, kama ni hivyo, Wagalatia 4:7, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana, na kama u mwana basi umrithi kwa Mungu. Leo nimekuja kukwambia utakuwa mtumwa mpaka lini? Hebu kuwa badilika katika ufahamu na mtazamo. Ukishabadilisha ufahamu na mtazamo, kwanza kufikiri kwako kutakapobadilika, utakapofahamu ukweli huu, nataka nikwambie shetani hata kugusa. Shetani anakugusa kwa sababu ufikiri wako bado umegandamana kwenye dini. Unaye Yesu, unamwamini Yesu vizuri kabisa, lakini ndani yako, kwenye moyo wako kuna maneno ya kiongozi wako. Kwenye moyo wako kuna maneno ya dini yako, kuna maneno ya dhehebu. Na ndio maana hauwezi ukapona. Biblia inasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Wale ambao ndani yao yamekaa maneno ya Kristo, ndani yao amekaa Kristo, ndani yao wako ndani ya Kristo na ndani yao amekaa Kristo. Nataka nikwambie uzima, uzima, uzima unatawala katika maisha. Na ndio maana ukisoma Wakorinto sura yake ni ya 15, Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 15, sura yake ni ya 15. Mauti imemezwa na uzima. Mstari wa 55, ku wapi wewe mauti kushinda kwako? U wapi wewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Oh, acha nirudi hapa. Maana sharti, mstari wa 53, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huo wakufa uvae kutokufa. Uharibikao uvae kutokuharibika, huu wakufa uvae kutokufa. Ni mpaka uamini. Unapoamini huo mwili wa kuharibika unavaa kutokuharibika. Na ndio maana kuta mtu amepata ajali mbaya, gari limejikunja kunja kama chapati, lakini anatoka ni mzima. Sema jamani inakuwaje? Kwa sababu anaamini aliyepo ndani yake hawezi kufa. Aliyoko ndani ya Kristo hawezi kufa. Sema amen. Sema amen, mwana wa Mungu. Sema amen. Niseme nini tena? Nataka nikwambie jambo hili ya kwamba acha kuwa mtoto, acha kuwa mtumwa. Wewe ni mrithi. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, acha kujidharau kana kwamba wewe huwezi kitu. Unakuta unaumwaumwa tu kila wakati. Wewe ni mwana wa Mungu, umemwamini Kristo, imetosha. Acha tena ukimbilia kwa adui. Adui shetani anakuletea maneno ya hofu, kwa sababu shetani kazi yake ni hofu. Shetani ni baba wa hofu. Anakuletea hofu ili uhangaike. Ndio maana Mungu amesema usiogope, Isaya 41:10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Lakini pia amesema katika Hosea 14:13, nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitawakomboa na mauti, nitaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa mbali na macho yako. Ukitaka kujuta kufichwa mbali na macho yako, kufichwe mbali na macho yako ni kumwamini Kristo anayetukomboa na nguvu ya kaburi, anayetukomboa na mauti. Na mauti hayana nguvu tena, kaburi haina nguvu tena. Kwa nini? Tunamwamini Kristo. Mtu yote aliko ndani ya Kristo, kufa kwake ni faida. Na ndio maana hata shetani hapendi kuoa walioko ndani ya Kristo, kwa sababu anajua anapoteza, anapata hasara. Hawa hawafi kwa shetani kwa ua, hawafi kwa shetani. Mungu tu anawachukua yeye mwenyewe. Kwa nini anawachukua? Kwa sababu shetani hawezi kuua mtu kama huyo, anaogopa, anapata hasara, ni hasara kuzimu. Wana wa Mungu wanaishi kwa kumwamini Kristo, kwa sababu Kristo ndiye uzima, na uzima unakuwa ndani yao. Yaani ukisha kuwa na uzima, uzima unatawala kwenye maisha yako, kuanzia kwenye mwili hadi kwenye roho. Sio tu kwenye roho ambapo watu wanahubiri uzima kwenye roho. Uzima unatawala kwenye mwili mpaka kwenye roho. Unakuwa na uzima tele ambao utajiri huu mataifa hawana. Unakaa miaka haujui vidonge, unakaa miaka haujui hospitali. Kwa nini? Kwa sababu unamwamini Kristo. Lakini utaanza kupinga. Inakuwaje? Sasa kwa sababu hauamini. Sawa, endelea kuamini magonjwa, lakini Biblia yote hii ninayoisoma inatuambia kwa habari ya uzima. Yesu alipokuwa anatembea alikuwa anawaponya watu magonjwa yao, tena kwa jina lake tu. Alikuwa hawaponyi kwa kuwapa vitu, alikuwa anawaponya kwa jina lake. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu hakuna magonjwa na hautaki magonjwa. Kigezo cha kwamba Yesu hataki magonjwa, angalia Yohana Mathayo 10:10, akawaita mitume 12, akawapa mamlaka ya kutoa pepo wachafu na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Sasa kama amekupa mamlaka ya kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina, magonjwa yanatawalaje kwenye mwili wako? Magonjwa yanatawalaje? Unawezaje kumwombea mtu wewe unaumwa? Yaani umepewa mamlaka ya kuponya watu na wewe unaumwa. Unaumwa tumbo.
Alafu unaenda kumwombea mtu anaye nauma tumbo. Hebu sikia kwanza hapo. Shida ni kwamba watu hawajafundishwa namna ya kujisimamia, na ndio maana wafika kwenye makanisa ya kuendelea njoo pokea, nilikona ndoto si ni yani ya maluelue, hawafundishi neno namna ya kujisimamia, na ndio maana wanamtegemea baba yao. Na mimi ni mchungaji, wanamtegemea kiongozi, hawezi kujisimamia. Mtu anapata tatizo nyumbani, anapiga simu, mchungaji, nimevamiwa huku, paka yuko juu ya paka, paka yuko juu ya paa. Paka anashangaa, paka anachanganya. Samahani sana. Paka yuko juu ya paa. Mchungaji, mara maluelue mengi sana. Kwa nini hawajafundishwa namna ufalme wa Mungu unaofanya kazi? Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Hauji kwa kutazama wala kuchunguza. Mwana wa Mungu, takurudia tena na fundisho la utakatifu. Kumbuka tunaendelea kujenga msingi kwa habari ya uzima wa milele. Pata maarifa yatokayo mbinguni ili ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Kumbuka sadaka yako ni muhimu sana. Kama Bwana amekujalia, toa sadaka yako. Tumjengee Bwana nyumba hapa Kigoma. Uwanja tumeshapata. Kazi kwako kushiriki baraka hii, kujenga kanisa la Bwana ambalo watakatifu wa Bwana walioko Kigoma wataabudu katika kanisa takatifu la Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu uendelee kufuatilia. Takujia tena kwa wakati mwingine. Shalom shalom. Amen.